Glory be to God. And what are we going to do to be the partakers of the season? We are going to stand on duty. Tutasimama kwa zamu. We are not going to let down the season. We are not going to disappoint this season of favor. The Lord God has said, "I have granted you favor." We are not praying for his release. We are thanking him and we are praying for the manifestation of the favor which we have already received through the prophetic word. When God speaks through the mouth of the prophet, he is actually affirming or confirming kile ambayo tayari ameamua kwenda kufanya. So our favor is not a negotiation. It is something that heaven has decided and heaven has released. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni kitu kimeachiliwa, hatutaona vile Musa aliona na itupite. Tutaingia, tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza karibia muliko, yani the light, the shining of your blessings. But as you look at it, you lose favor. And once you lose it, utaona watu wengine wakifurahia. Moses lose favor before the Lord. How? Because he did a sin that God told him not to do. Bwana alimwambia gonga jiwe ili maji yatoke, na alipogonga ile jiwe aligonga na shaka, na hata akagonga mara mbili, maana alisema, "Mungu, how can water come out of this rock? Maji yatatokaje kwa hii mawe?" Akasahau vile Mungu alivyoua wana wa Misri wakatolewa, akasahau vile Mungu alivyogawanya bahari wakapita, akasahau vile Mungu alivyofanya maji ya Mara kuwa matamu wakakunywa, akasahau. Na alipofanya hivyo, moyo wa Mungu haukufurahishwa nawe tena. Glory be to God. One thing that you have come, you have to keep it with you and walk with it is always to believe the word of God. These 21 days will not be of any benefit to you, my sister and my brother, if you are going to doubt the word of God. Glory be to God. If you're going to believe it, then all that you are asking, you have it.